Mambo vipi mtazamaji wa Kiswaga Media, karibu katika Soka Ulevi hapa Kiswaga Media. Mimi naitwa Fred Roy Kiswaga, niko na mabingwa wa uchambuzi nchini Tanzania. Ninaye Winston Josia na vile vile ninaye Charles Mpunga. Hii ni Kiswaga Media, unaweza kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu @KiswagaMedia, lakini vile vile unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, TikTok na Facebook, tunapatikana @KiswagaMedia. Hii ni Soka Ulevi. Kubwa ambalo tunaenda kulitazama leo, mtazamaji wa Kiswaga Media, ni vikosi vya Simba na Yanga. Tukumbuke kwamba dirisha dogo limetoka kufungwa mwezi uliopita na vilabu hivi vyote viwili vimetoka kusajili. Kwa hiyo nataka tuangalie masajili ambayo wameyafanya vilabu vyote hivi viwili katika upande wa Simba na katika upande wa Yanga. Bwana, ndugu zangu, mko vizuri?
Sana sana sana.
Mambo vipi?
Mimi namshukuru Mungu.
Shwari.
Bwana, hii ndio Soka Ulevi.
Yeah.
Tumekutana tena kijiweni hapa tuweze kuchapa mastori,
Ndio ndio.
Yeah.
Ndio.
maana watazamaji watakawashibe kiundani kabisa, kwa sababu unajua kila mtu ana staili yake, lakini burudani ya soka bwana, sasa hivi ukipita maeneo mengi unakuta watu wanabadilishana mawazo, wanapiga stori, wanabadilishana mpira, iwe ligi ya ndani, ziwe ligi za nje.
Ndio ndio ndio. Yeah. Ndio.
Lakini sisi tumeanza na uzalendo kwanza, tuizungumzie ligi yetu ya ndani hapa.
Ndio.
Ingawa hapa tunapiga mastori ya yote, lakini katika mada ya leo tumeanza na ligi yetu pendwa NBC, na kubwa tunaenda
Yeah.
Ndio ndio.
kuvitazama vilabu vyetu viwili vya Simba na Yanga. Tukumbuke kwamba siku za hivi karibuni wanaelekea katika mchezo wa dabi, lakini kabla tujafika huko tuvitazame vikosi hivi vyote viwili ambavyo vimetoka kufanya sajili.
Mm. Ndio ndio.
Tukianza na kikosi cha Wana Lunyas, wekundu wa Msimbazi Simba, tumeona kuna maingizo mapya yameingia pale.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Tumeona wameshusha chuma kinaitwa Libasa Gay.
Ndio.
Tumeona wamemshusha Ino Anset Oura.
Hmm?
Ni Anset Oura.
Watu wawili tofauti hao.
Anset Oura.
No, yeah.
Ni Anset Oura.
Yeah.
Alafu wamemshusha Josephine Ruemba na vile vile kuna yule Ismail Toure,
Mwingine ni Josephine Loemba. Yeah. Toure,
Ndio Ismail Toure.
alafu wamemshusha Class Shota Chama.
Clatous Chota Chama.
Unajua Chama tuwezi kusema mpya kwa sababu Chama ni kama karudi nyumbani, unajua.
Sawa, karudi nyumbani lakini si mzunguko.
Lakini sajili nawe.
Ni sajili of course tutaizungumzia nayo hiyo.
Mm.
Na nani mwingine?
Nickson Kibabage,
Nixon Clement Kibabage.
Nixon Clement Kibabage, Jibril Kasari.
Jibril Kasali, yeah, Golini.
Yeah. Eh.
Yeah.
Hivi na kocha tunaweza kusema nao ni sajili mpya? Maana wameshusha na kocha Steven Barker pale.
Eh,
Ah, hapa.
Na benchi lake zima la ufundi.
Kwani
hapana.
Au kocha tunamhitaji?
si tunadili kwenye idara nzima ya wachezaji, kwa hiyo kocha naye ni mchezaji au ni mchezaji akiwa mazoezini?
Kwa hiyo kocha sio mchezaji. Ile ni benchi jipya la ufundi ambalo linajitegemea.
Ah, yule lile ni benchi jipya la ufundi ya.
Yeah, of course.
Ambalo linajitegemea.
Na ndio maana kocha akifukuzwa anafukuzwa yeye, wachezaji wanabaki.
Mm.
Wanaachwa, okay.
Ya.
Lakini hata wachezaji ambao yeye kama wamewapendekeza wanakuwa kwenye wakati mgumu kwa sababu inakuwa ni
Alafu ujue hata katika issue ya status tuna ni status tofauti. Yaani kocha akisajiliwa maanake sasa atapewa mkataba then aingiazwa kwenye system. Utasikia Steve Barker kaajiriwa. Unipata? Lakini mchezaji huwezi kusikia mchezaji kaajiriwa na Simba, kasajiliwa
Kasajiliwa.
Kwa ni vitu viwili tofauti.
na Simba. Kwa hiyo kuna status inabadilika hapo.
Scenario mbili tofauti.
Okay, huyu kasajiliwa, huyu kapewa mkataba wa ajira.
Ya ndio.
Okay, kwa basi kama ndivyo kocha tuwezi kumuita amesajiliwa.
Umeona? Yeah. Ya, huyu tunasema kapewa mkataba.
Kwa ni kitu cha peke yake
Ndio.
Yule ni mwajiriwa.
Yani kuna status
mwajiriwa.
Na ndio maana hata akiondoka utasikia amefutwa kazi au amefukuzwa kazi.
inabadilika. Mm.
Okay.
Lakini mchezaji hata kama anaweza akaachana tu na timu, utasikia tu wameachana kwa makubaliano ya pande zote mbili.
Okay.
Yeah.
Hauwezi kusikia mchezaji kafukuzwa na Yanga, hapana. Au mchezaji kafukuzwa na Simba Sports, hapana.
Okay.
Utasikia wameachana kwa makubaliano ya pande zote mbili. Kwa
Yeah,
Au ameuzwa kwenda timu fulani.
hiyo kuna status hapa inabadilika.
sahihi.
Yeah.
Twende kwenye kikosi cha Simba. Tumeona Simba wamekuwa na utaratibu wa kubadilisha wachezaji karibu kila kutoka dirisha dogo, kila kutoka dirisha kubwa, lakini kwa muda mrefu Simba hawajachukua kombe lolote.
Ndio ndio. Ndio.
Tunaweza kusema kwamba hata wachezaji ambao wamekuwa wakiwasajili kama hawajawalipa, sababu kama wangekuwa wamewalipa tungeona mafanikio kwenye klabu ya Simba. Na sasa hivi wamefanya tena usajili mwingine, wachezaji sio chini ya watano ambao tumewataja hapa wote.
Ndio ndio.
Ndio. Tukiangalia klabu ya Simba tunaona sajili yao ni kweli wachezaji waliowasajili ni kweli ni mahitaji ambayo yalikuwa yanatakiwa kwa wakati huu.
Hapo unaanza na nani sasa, na mimi au Mpunga? Maana uje.
Tunaanza na wewe Winston.
Ah, okay. Unaweza kurudia tena swali kidogo maana
Okay.
maana ndio.
Wachezaji ambao Simba wamesajiliwa katika dirisha hili dogo ni kweli ni mahitaji ambayo yanatakiwa kwenye kikosi cha Simba kwa wakati huu?
Ndio. Yeah, of course. Nazungumza nasema yes of course ni kwa sababu pia kwamba maingizo yaliyokuja dirisha dogo ndio ambayo maingizo yamekwenda Kutumika moja kwa moja.
Ndio.
Maana yake ni kwamba walikuwa na ulazima huo wa kufanya hivyo. Angekuwa ni mchezaji ambaye kaa dirisha dogo then kakaa bench, ningesema mbona kama hakukuwa na uhitaji wa yoyote sasa kukaa, kama alikuwa na uhitaji mbona hacheza? Lakini wamehitajika, ndio maana wapo kwenye first 11 wanacheza. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hata katika eneo la flanks zote mbili, kwa maana ya mawinga, tuna Libasse Gueye anaenda kupata nafasi moja kwa moja, lakini Anicet Oura naye anaingia anaenda kupata nafasi moja kwa moja.
Ndio.
Inaonekana ni kwamba ni watu ambao walikuwa wanahitajika zaidi pembeni ya kwa ajili ya kutengeneza nafasi, lakini pia panapohitajika kufunga wafunge, kwa sababu utajaribu kuangalia katika maeneo ya pembeni, hawa mara nyingi huwezi kutem kama ni wafungaji sana. Mara nyingi hao wanakuwa ni watengenezaji nafasi kwa namba 9. Umenipata?
Kwa maana striker pale.
Ya, kwa maana ya striker. Kwa hiyo kama italazimika kufunga basi atafunga, lakini kazi mama kutengeneza hizo nafasi, icheza labda kupitia crosses ama kutoa cutback pass endapo amemaliza labda uwanja mzima kwenye touchline then apige V-pass hivyo kwa namna yote, lakini kazi yake kutengeneza nafasi, kama inabidi kufunga basi atafunga. Lakini utaangalia katika eneo la center half kwa maana ya mabeki, Ismail Toure unaona amekuja amepata nafasi moja kwa moja. Ya muda huo unazungumza aliyokuwepo Abdulaziz, nani, Abdulrazak Hamza
Abdulrazak Hamza
Ambaye yuko injury.
ambaye yuko injury. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia labda kina Wilson Nangu, kuna namna alikuwa naona
Nangu beki wa pembeni yule.
No.
Beki wa kati.
Nangu ni beki wa kati.
Wakati.
Na yuko majeruhi.
Pembeni kama italazimika kufanya hivyo atafanya.
Sababu kuna muda waga anachezaga pembeni lakini.
Ndio ndo nasema kama italazimika kufanya hivyo atafanya. Ni kama unaona Dickson Job Young Africans. Kuna muda unaona anapelekwa pembeni kama namba 2. Lakini typical ni center back. Yeah, kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo hata kwa Nangu kuna namna unaona kabisa waliona kuna namna kama hawezi kufiti moja kwa moja ni kuibeba kwamba unataka za game za muhimu aibebe Simba mgongoni. Ya, kwa hiyo kinabidi wamletee mtu mwingine kwa ajili ya kuchallenge. Ya, kwamba kuna namna anaweza siwepo huyu fit akatumika mtu mwingine. Ndio maana hata sasa hivi unaona yupo nje, lakini Ismail Toure anazima pale katikati. Kwa hiyo ni ingizo ambalo limekuja linaonekana kama limekuwa na tija. Ndio maana linacheza pale pembeni yake Lucien Delorme, unaona anafanya kazi nzuri sana, tackling nzuri, hewani mtawala. Kwa hiyo kuna kitu ambacho na amekiingiza kwenye timu. Lakini sajili nyingine Nickson Kibabage, unaweza kuona pembeni mwa kiwanja ya kutoka Singida Big
Kutoka Singida ya Big Stars.
Black Star.
Black Stars.
Black Stars.
Ya, kuna kitu ambacho pia ameenda kukiongeza.
Mzee wa kupenetrate yule.
Ya, kwa sababu ukijaribu kuangalia Anthony Mligo na Nickson Kibabage kuna some traits, ya, yani traits kwa maana character ama sifa wanatofautiana.
Tofauti ya uchezaji wao.
Nickson Kibabage utamwangalia, huyu ni mchezaji ambaye ana kasi kuliko Anthony Mligo. Kwa hiyo tayari utaona katika engo ya kasi Nickson Kibabage tayari anaweza kuwa na ni tuseme nini kipaumbele kwamba chaguo la kwanza ama amemzidi kidogo Mligo. Lakini kama utamtaka timu isogee mbele zaidi kushambulia, Nickson Kibabage ni more ball carrier kuliko Nickson Kibabage atakota mipira zaidi, lakini kwa kasi yake mbele inakuwa na impact, kitu ambacho Mligo anakikosa. Sio, umenipata? Yeah, lakini unapotaka labda tunasema final product, japo wote nani zao la mwisho nakimaanisha hivyo, lakini japo ukiangalia wote hao mazao yao ya mwisho sio mazuri, lakini kwa Nickson Kibabage ni angalau at least kuliko Mligo. Kwenye mechi ambazo amecheza Mligo, nikikwambia labda uniambie ni mechi ipi ambayo ametoa assist, inafikirisha. Lazima uingie kwenye makablasha mengi sana uanze kutafuta ni wapi. Lakini kwa Nickson Kibabage kwenye hizi nyakati tu alizokuja tayari ana assist nafikiri hata mbili zinafika. Ya, kwa hiyo kuna impact ya moja kwa moja ambayo anaizalisha juu. Nazungumza hivi kwa sababu tunafanya comparison, yani ya mtu aliyokuwepo na yeye aliyekuja. Ya, ila sio in general. Ukizungumza in general bado Nickson Kibabage kuna vitu ambavyo anavikosa zaidi anapokwenda mbele ukilinganisha na mtu mwingine pia. Unipata? Ya, kwa watu wanielewe hapa kwamba namlinganisha Nickson Kibabage na nani, na Anton Mligo. Ya, kwamba Nickson Kibabage kuna namna ni mzuri kuliko Mligo. Lakini unapohitaji sasa mtu ambaye zaidi anaweza kaitawala eneo la pembeni, cheza sasa pale winga amekati ni kuingia ndani. Kwa maana kwenye lile eneo anacheza Anicet Oura ambaye muda mwingi anapenda zaidi kuishambulia nusu nafasi. Kwa hiyo ule muda ambao anaingia ndani, Nickson Kibabage ndio unamuona anafanya zile movement huku pembeni mwa kiwanja. Sasa Kitu ambacho namzidi Mligo ni kwamba anatambua wapi yawepo na wapi anatakiwa kuwepo. Sio ni pale tunasema positioning awareness kwamba anatakiwa niwe wapi kwenye nafasi gani. Kwa hiyo Nickson Kibabage kuna namna anatambua, ndio maana ukiangalia jinsi wanavyocheza Simba kwenye ule upande, kuna namna utamwona Nickson Kibabage anaweza kaingia ndani, Anse Toula akatoka pembeni kidogo. Then tunaweza kuangalia Anse Toula anaingia ndani, Nickson Kibabage anaendelea kushambulia ama kufanya overlapping movement pembeni mwa kiwanja. Hilo ni advantage nzuri sana ambayo kuna namna hata timu inanufaika. Kitendo cha Anse Toula kutoka kuingia ndani, maana yake anaongeza namba katikati.
Ndio.
Lakini huyu akiwa anakaa huku pembeni, maana yake lazima kuna fullback mmoja aje huku kumfuata Nickson Kibabage, hawezi kumwacha awe free. Maana yake kuna gap hapa inatengenezwa, ndio hiyo half spaces ambayo inakuwa ananufaika nayo Anse Teula. Kwa hiyo kuna kitu ambacho pia amekiongeza. Golini Jibril Kasari. Yeah, kwa sababu utajaribu kuangalia Pimpin Kamara kupata majeraha, lakini pamoja na hayo ni kwamba hata magolikipa ambao waliokuwepo msimu unaanza kwa maana Yakubu Suleiman ameumia.
Baada ya Pimpin Kamara kupata injury. Na yule Yakub Suleiman ambaye aliumia.
Then ukimwangalia Hussein Abel kuna namna unaona bado viatu ni vikubwa zaidi vya kuvaa. Hata kwa kile ambacho anataka anakifanya Yakubu Suleiman bado unaona ni tatizo. Utaangalia hata kwa mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar kile ambacho kilifanyika. Draw ya 1-1, kuna namna hata yeye pia ulikuwa unaona makosa hayo ya kujirudia mara kwa mara, lakini ndio vile kwamba Mtibwa Sugar alishindwa kupunish. Kupunish sare kuna namna kweli iliyobeba, lakini kupunish maana yake wangetakiwa hata kushinda kwenye ule mchezo, kwa sababu utaona kuna mambo mengi alikuwa anafanya hasa katika position, namna wapi anatakiwa kuwa kama goalkeeper, lakini timu inakuhitaji ucheze kwa miguu kutokea chini, upush timu kutokea chini, kwa sababu kwenye soka la kisasa tunahitaji goalkeeper ambaye sio tu kudaka kufanya saves ama shot stopping, tunahitaji a sweeper keeper, goalkeeper ambaye anaweza kutumia miguu yake vizuri, goalkeeper ambaye timu imeshambuliwa kwa kushtukiza anaweza kutoka golini haraka sana kwenda kusweep mpira utoke katika eneo la hatari. Kwa hiyo ukiangalia Hussein Abel kuna vitu ambavyo pia alikuwa anavikosa. Kwa hiyo chaguo lingine ambalo liliingia kwenye vitabu vya ma CEO na watu wa kufanya scouting, jina likaja hilo la Jibril Kasari. Kwa hiyo amekuja, unaona kuna kitu ambacho amekiongeza kwa level yake, yes, katika engo ya shot stopping unaona kuna saves ambazo pia alizifanya kwenye michuano ya kimataifa, kitu ambacho kinaongeza, lakini utapomhitaji labda acheze kwa miguu, anacheza kwa miguu. Yeah, kwangu mimi namuona ni goalkeeper ambaye ya kuna level yupo, lakini kwenye ile level ya Pimpin Kamara ya timu ikiwa haina mpira bado namuona kuna vitu ambavyo kidogo anavikosa. Yani ile confidence ya moja kwa moja kujiamini kwamba sasa nataka tucheze timu kama timu na mimi goalkeeper nataka nianze hayo mashambulizi, pige pasi mpenyezo, nisambaze mipira kwa ma center back wawili ambao kuna namna labda anaweza kuwa ametanua hivi au amekaa hivi na yeye ametengeneza pembe tatu, kwamba nianze kupasiana nao ili tuwavute watu waje tena apige mipira mbele. Kuna kitu ambacho namuona anakikosa. Though ni kwamba katika hicho stopping anafanya hivyo. Kwa hiyo ni ingizo ambalo nalo limekuja, kuna namna linaonyesha utulivu zaidi katika eneo la golini.
Kwa jinsi ambavyo nimemsikiliza Winston, nimeona alikuwa anajaribu kuelezea afu anaonyesha vidole. Nadhani next time itabidi tuwe na ubao. Tuwe na ubao ambapo Winston nadhani watazamaji watamuelewa vizuri wakati anapoonyesha kwa ubao kabisa. Nadhani kuna haja kwa hivyo.
Ndio, maana
Kwa sababu kila nikikutazama unaelezea, lakini vidole naona vinacheza. Sasa mtazamaji anakuelewi bwana, ni vidole. Lakini nadhani tukiwa na ubao bwana Winston, watazamaji watakuelewa vizuri.
Yeah, kweli kweli kweli.
Kabisa.
Maana
Charles, twende kwako. Unadhani Simba mapungufu yalikuwa wapi sana hasa sana kwenye kikosi chao?
Simba walikuwa na mapungufu kwenye maeneo mengi sana. Eneo la kwanza ni attacking midfielder ambaye ni kiungo mshambuliaji namba 10. Ile eneo kwao ilikuwa ni changamoto. Lakini eneo la pili, right wing, I mean flanks zile au mawinga. Kulikuwa na changamoto hiyo pia.
Ambayo Winston kaelezea.
Yeah. Lakini center back wa kupartner na Rushine De Reuck. Yeah, Wilson Nangu alikuwa vizuri, lakini yeah, na anamisi Abdulrazak Hamza Mohamed, yeah.
Ambaye yuko injury.
Lakini ukiangalia baada ya pale kocha angefanya rotation kwamba once Nangu out au Rushine De Reuck out, nani anaenda kukava ile nafasi? Ni changamoto tayari. Lakini kwenye kiungo nambari 6, japokuwa Yusuf Kagoma amebadilika sasa hivi, ana uwezo mpaka kufanya movement mpaka kwenye box la timu pinzani.
Pongezi kwa kocha Steve Robertson Barker kwa kumbadilisha. Viatu vimekuwa sio vingi na changes tumeziona, lakini once anapotoka Yusuf Kagoma hakuna msaidizi wake pale, itamlazimu Alassane Kante ndo acheze kwenye lile eneo na wanacheza as a double pivot. Kwa hiyo kulikuwa kuna haja ya kuongeza mchezaji mwingine wa kusaidia na Kagoma. So kwenye eneo la number 9, yeah, ilikuwa in out in out.
Yuko Jonathan Sowah.
Yuko Jonathan Sowah, yuko Selemani Mwalimu, na alikuwepo Steven Desse Mukwala
ambaye ameshaondoka sasa.
Yeah. Lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa Simba alikuwa anahitaji yani maboresho alikuwa anahitaji sehemu nyingi, na ndiyo maana hata ukiangalia kwenye sajili zao zote, ukiacha ile sajili ya lazima kwa upande wa goalkeeping, lakini wamejaribu kufix au kufiga kwenye yale maeneo ambayo wanajua kabisa alikuwa anawasumbua kasoro kwenye eneo moja, eneo la Yusuf Kagoma. So ukiangalia Tule ameongezeka, amekuja kupatna na Rushine De Reuck, lakini Tule hakuanza moja kwa moja mpaka majeraha ya Wilson Nangu. Kwa hiyo Tule tena it means alitakiwa asubiri mpaka rotation ianze kufanyika. Kwa hiyo nafikiri iko kitu hapo utakuwa umekipata vizuri. Lakini kitu kingine labda ilikuwa kusajiliwa kwa fullback ambaye angeweza kuchallenge au kutoa changamoto kwa Anthony Mligo. Sitaki kucompare wala sitaki kufananisha fullback aliondoka Mohamed Hussein Zimbwe kutokana na daraja lake ambalo aliliweka pale na mchezaji ambaye atakayekuja pale, kwa sababu kuna comparison itakuwepo kwamba angekuwa fulani, angekuwa fulani. It means kwamba wachezaji wanakuja na kufanya nini na kuondoka. Kila mchezaji ataweka alama yake ndani ya timu husika na muda wake wa kuondoka ukifika atafanya nini? Ataondoka. Lakini replacement sahihi ya Shomari Salum Kapombe, simvunjii heshima mchezaji ambaye anaichukua nafasi yake David Kameta Duchu, lakini kuna muda hata ulikuwa unaona kipindi kile Mwenda na Kapombe the way ambavyo unaona kabisa kwamba unaona yani competition au changamoto inakuwepo kwa upande wa wale fullback. Sasa hivi unaona kabisa hata Kapombe akiwa ametoka sawa, ana makosa yake, ana advantage zake na advantage zake ni kubwa, lakini changamoto zake zinakuwepo pale wanapokutana na mpinzani ambaye anajua kweli kuzitumia zile nafasi, yani it means kwamba kufanya zile runs, kutumia zile nafasi. Kwa hiyo unaonekana udhaifu wake ni mkubwa. Sasa ni nani labda wa kuchukua nafasi ya Shomari Salum Kapombe the way ambavyo labda anakuwa amechoka? Sawa, utamweka Duchu kwa nafasi yake, atatimiza yale majukumu, lakini quality alionayo David Kameta Duchu na quality alionayo Shomari Kapombe havikaribiani, wako far sana. Kwa hiyo it means Mwenda labda alikuwa anajitahidi kutoa changamoto na sasa hayupo. Kwa hiyo ukiangalia Libasse ya kwa sasa hivi kuna upande wa winga kulia kuna kitu tayari ameshakiongeza. Once anapokuwa na mpira mguuni, unaona kabisa mabeki wawili mpaka mabeki watatu. Na huyu mchezaji mimi nilishawahi kuandikaga mapema kabisa, tena ilikuwa ni before CHAN. Ilikuwa icheza Taifa Stars pamoja na Senegal kule Black Lion Arusha. The way ambavyo nilivyomuona, yani ni Mohamed Hussein Zimbwe pamoja na wachezaji wengine wa Taifa Stars ni kama walikuwa wanakwenda kufanya nini? Kumkaba kwa pamoja, yani kuweka ule usaidizi kwamba ni mchezaji hatari, sio machachari tu, na ni hatari hasa akiwa na mpira mguuni. Kwa hiyo tunatakiwa tumzuie. Tunamzuiaje? Nisiwe mimi pekee yangu, hebu tuongeze nguvu. Iko kitu ndo amekuja kukionyesha kwa upande wa Simba Sports Club. Sasa angalia impact ambazo hawa wachezaji wa madirisha, yani waliosajiliwa dirisha dogo wamekuja kuongeza. Libasse Gueye ana goli 2 mpaka sasa hivi na zote amefunga nje ya box. Kwa hiyo inamaanisha sio ubahatishaji, ni uwezo au kipaji.
Kwa hiyo sajili imewalipa.
Ya 60% imeshaanza kuwalipa.
Sana Chazi.
Ya, naweza kusema ni mapema, lakini kwa asilimia 60 imeshaanza kuwalipa, kwa sababu walikuwa hawana winga ambaye anaweza kufanya vitu kama vile. Turejee tu kwenye uwe uhalisia, sitaki compare, lakini angalia winga Chama, winga Miquissone, alafu kuna Bernard Morrison naye anasubiri, alafu kuna left midfielder ambaye ni Hassan Dilunga, kuna muda anaweza akacheza kwenye lile eneo. Angalia zile numbers ambazo anaweza akakupa endapo akipata nafasi. Kila mmoja atajitahidi kuipambania nafasi yake, na numbers zile zinaonekana.
Kwa miaka hivi karibuni Simba amekosa iko kitu. Wamekosa iko kitu. Lakini kwa sasa hivi unaona taratibu wanafanya nini? Wanajaribu kukijenga iko kitu. Loemba unaona yani numbers, goals plus assist. Unaona kabisa ni tuseme ni mpambanaji, mhangaikaji. Anatafuta iko kitu kwa sababu anajua wamenitoa huko nilipotoka ili kuongeza hiki kitu. Ya Chama the same case. Umri unakwenda lakini uwezo wake wote tunaujua.
Wenyewe wanakuambia kilainishi sasa hivi.
Kilainishi.
Chama amekuwa kilainishi.
Lakini angalia Libasse the way ambavyo amekuja na akaclick. Unaona kabisa the way cheza, anajiamini. Loemba naye the same case, japo numbers hazijaanza kuita sana, lakini unaona kabisa kama akipata kocha mzuri numbers zinaweza zikafunguka. Tumeona Oura sasa hivi amekuja, numbers taratibu zinaanza kujitengeneza. Libasse ndio hivyo. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa ni kama tiba kwenye kidonda inaanza kupatikana taratibu taratibu. Sio pakubwa sana, at least kuna mwangaza unaanza fanya nini? Kuonekana. Na ndio maana hata uliponiuliza sajili zimelipa, nikakwambia kwa asilimia 60 hizi sajili zinaonekana kufanya nini?
Kulipa.
Kulipa na kuonyesha mwangaza mzuri.
Na ukatolea mfano Libasse kwa goli zake mbili Nje ya box.
Libasse nje ya box malizia. Zile goli zile ni mara chache sana kupatikana goli za aina. Yaani unajua mara ya mwisho unaweza kasema winga kati inside na kufanya vile, anaitumia mguu wa kushoto. Tunaanza kutafuta ni nani. Utaniambia labda Enoch Atagee akiwa Azam, lakini bado hainipi 100%. Augustine Okrah the same case, na utasema haikupi kile alichofanya Libasse. Lakini kwa sasa hivi Libasse na ni swala tu la kuwapa muda wachezaji, tusiwape pressure wala nini, ila kwa wanavyovifanya hivi vitu sasa hivi ya kuna CRB Federation Cup, kuna ligi kuu NBC. Kwa hiyo kadri watakapopata mechi nyingi zaidi, majeraha yakiwaepushia mbali, watafanya vitu vizuri zaidi. Sio vikubwa, inawezekana wakafanya vitu vizuri kutokana na nafasi ambayo wanacheza, yani kutengeneza ule uafadhali kuliko hapo awali walipokuwa wametokea.
Charles, moja kati ya vitu ambavyo Simba wamevifanya katika hii sajili, lakini bado ukiangalia namna jinsi wanavyocheza, mashabiki wamekuwa wariziki na Simba wanavyocheza, kwa maana nadhani walikuwa na expectation kubwa sana, lakini ni mapema mimi kusema kuwa na expectation kubwa kwa sababu wale ndio wachezaji wapya ndio wameingia, lazima wa click na wachezaji ambao wamewakuta, lazima kuna mfumo wa mwalimu hapo, kwa sababu tukumbuke benchi la ufundi la Simba ni jipya nalo. Steve Barker amekuja pale na benchi lake jipya la ufundi, ina maana kuna kuzoea ile formation ya mwalimu mpya. Unadhani kipi ambacho kifanyike ili Simba aweze kurudi katika ile rhythm yake ambayo mashabiki na wanachama wanaitaka? Josia.
Kusema nini kifanyike ni swali gumu kweli, maana kinachofanyika ndio hiki ambacho kipo, lakini unajua kuna hizo wanazosema kwamba hachezi vizuri, yani ni ipi sasa? Maana
Kwa maana unakuta sometimes Simba tujaribu kuangalia michezo yao wametoka kusare juzi.
Ndio. Nafikiri ni juzi tu, yani tangu wachezaji waje.
Lakini Suluhu ilikuwa lakini nyuma wameshinda mechi zao kama mbili.
Nafikiri tangu wachezaji waje Ndio.
Mbili au tatu.
Ndio.
Lakini juzi wamesuluhu, unaona maneno yamekuwa mengi.
Ndio nakwambia, ndio maana nakwambia yaani
Wakati suluhu ni part ya matokeo katika mpira wa miguu.
Ndio maana sasa nakwambia nani
Na kilichowashtua zaidi wanachama na mashabiki ni kwamba tunaelekea kwenye mechi kubwa ya dabi. Sasa kama tumesuluhu hii inakuwaje?
Sasa Ndio, yani nanili yangu mimi Concern, ndio concern yangu mimi ilikuwa ni kwamba nafikiri tangu wachezaji wapya waje waanze kuingia kwenye mfumo wa kocha Steve Barker, naona wanasimba wengi wana matumaini.
Umeelewa? Nadhani hata umeona kwenye mitandao ya kijamii.
Achana asahau kwanza game ya jana, lakini naona wanasimba ya juzi sahau, yani watakiwa na waona yani wakiwa yani wana matumaini na timu yao, ukiachana na matokeo ya juzi, lakini games zilizopita tangu za Champions League mpaka kucheza ligi si shirikisho, utaona yani wote wanasema kuna kitu ambacho kipo. Sema Kuna mabadiliko yapo.
Kwamba kuna mabadiliko. Kwamba walivyokuwa nyuma na sasa hivi.
Walipokuwa nyuma na sasa hivi. Umeona eh? Sasa labda malalamiko yaje tu hiyo juzi. Ya sasa juzi mimi naelewa kwa sababu gani? Mashabiki ndio watu ambao si nisemeje, ni kama watu ambao hawatabiriki. Yani ni watu ambao always huwa wanapenda vitu vizuri. Yani siku hiyo Wewe umezoea labda kuwapikia wali nyama. Siku hiyo ukiwapikia ugali mlenda, wanalalamika tu. Suma hata upande wa pili pia.
Kwa maana ufupi huwezi kumridhisha kila mtu.
Ndio, suma hata Suma hata upande wa pili.
Fanya kazi yako. Beka kisha anapata matokeo.
Suma hata upande wa pili.
Anapata pointi 3, anasonga mbele.
Kiswaga, nisikilize. Sumona hata juzi, sumona hata game ya kabla ya game ya juzi ya Young Africans na Namungo. Sumona kile ambacho kilifanyika.
Nimeona.
Yeah, kwa hiyo inakuwa hivyo, yani lazima tu wanalalamika kidogo, lazima walalamike.
Mtazamaji, hii ni Kiswaga Media. Umemsikia Winston Josia hapa, umemsikia Charles Mpunga. Tulikuwa tunakiangalia kikosi cha Simba Sports Club, sajili ambao wametoka kuzifanya hapa. Tumejaribu kuwachambua wachezaji wote na benchi lao zima la ufundi ambao liko chini ya Steven Barker. Hii ni Kiswaga Media. Sisi kwetu tunakwambia soka ni ulevi.